Ruvu kwa Dosa. Mimi nafikiri wananchi muelewe kwamba uongozi una ngazi, kuanzia kitongoji, diwani, mbunge mpaka rais mwenyewe, ndio hapo mambo yanakuwa mazuri. Haya aliyoongea mama Mshamu hapa, ambaye ni kiongozi wa kitongoji kipindi hicho, na katika jitihada yake mmemsikiliza na akakataa milioni 60. Kweli kuna vijana sasa hivi hapa apewe milioni 60 angekataa? We shilingi 500 mtu anakabwa, iliko milioni 60 mchezo. Lakini kwa ujasiri wa mama amekataa kwa ajili ya kuamini kiapo tulichokula, maana sisi tukishateuliwa lazima tuwape. Sasa wakati ule mama Mshamu kafanya kazi vizuri mpaka kamaliza muda wake, akamtemea kijiti katibu wake ambaye ndio huyu mwenyekiti wetu sasa hivi ambaye tunayemtegemea kumweka tarehe 24. Sasa kama yeye alifanya vizuri, basi na huyu tumunge mkono ili aendeleze ili gurudumu. Umeme tunao, maji tunayo, yote ni jitihada ya diwani pamoja na mbunge kusaidiana na mwenyekiti wake. Baada ya kusema hayo, nashukuru, asante kwa kunipa nafasi hii mwenyekiti.
Mazungumzo. Kama ni mchezo tumeshacheza, mpira umeisha, tumewafunga goli la dhahabu, wameshindwa kulipokea goli la dhahabu, wamekubali kushindwa. Kwa hiyo haya yangu machache, naitwa mimi Wolfram Kupatuchua, mwenyekiti wa kitongoji Njia Panda JKT. Karibuni sana Mtambani, Njia Panda JKT. Nina imani kwamba Njia Panda JKT na kata ya Mtambani nzima, wenye viti wote watano tumezaliwa na baba mmoja mama mmoja, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hapo sina mengi na nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Si tu wa Kwadosa, lakini pia wa kata nzima ya Mtambani. Tumeshirikiana vizuri miaka 5 iliyopita na sasa mmetupa nafasi ya kuendelea tena kwenye hatua nyingine. Tunawashukuru sana wana CCM na wananchi kwa ujumla. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa kata wa CCM. Tumeshirikiana huko nyuma na wametupa nafasi safari hii. Tunawashukuru pia viongozi wa wilaya, mbunge wetu, diwani wetu na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi hii na leo tumeletwa hapa kuja kujitambulisha kwenu. Kimsingi ni kujitambulisha ili mtufahamu Kwadosa yupo nani, Saidi Domo yupo nani, Mtambani yupo nani, Miandebomo yupo nani na Njia Panda JKT yupo nani. Tunashukuru kwa fursa hiyo, asanteni sana.
Ningemwona Magufuli nipige mago.
Kweli jitihada zimefanyika. Mwenyekiti wa kitongoji, jambo la kwanza kupeleka taarifa kwenye kikao cha ODC. Bahati nzuri wenye viti wenzangu wamerudi, taarifa hizi ODC wanazo taarifa na vikao mbalimbali vimefanyika kwenye eneo la jeshi JKT ofisi kuu karibu mara 5 mpaka tarehe 5 mwezi wa 7 mimi niko pale kwa ajili ya kuomba hii barabara. Mkuu wa wilaya anajua, mkuu wa mkoa anajua, ila kila kitu kina idara yake na utaratibu wake, huwezi ukalazimisha. Lakini bado jitihada zilifanyika na maombi yalifanyika tukiungana na Chama cha Mapinduzi na madiwani na mheshimiwa mbunge. La pili, wamekuja katika hizi nguzo za umeme. Ndugu zangu, mimi Mlandizi nimefika mwaka 1987. Umeme ulikuwa kule barabarani. Pale palikuwa kwa mzee Mazao hapa kwa Kipeleka pale ulikuwa ukiitwa unakimbia mbio, unaweza ukasema mimi ninakabwa. Lakini leo umeme umefika mpaka pale. Sasa watu wanapita mitaani wanasema umeme mwenyekiti amepeleka Kitonga na Kidogozero. Mwaka juzi mimi nilikuwa na timu yangu nimeenda pale, umeme ulipita barabarani mle. Leo 99% Kidogozero awamu ya pili umeme umeenea. Naamini kwa mpango wa Chama cha Mapinduzi kwa Dosa tutazidi kuendelea maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Kwadosa na umeme utaenea. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi, hakitaki uongo wala udanganyifu. Kama alivyosema mama yangu Nuru Mshama, kama aliacha milioni 60, mimi nilikuwa katibu wake. Nilikuwa na uwezo wa kumshawishi bwana tuchukue milioni 30 tule na yeye milioni 30. Mimi nilikuwa katibu miaka 10. Alikuwa na uwezo wa kuniona kama fisadi, alipiga chini, lakini mama Nuru Mshama naamini alipenda uongozi wa katibu wake. Ndugu zangu, nimeambiwa mwenyekiti Hafuatilii matatizo, hapana. Kulima bamia ni moja ya ruzuku ya kujipatia kipato changu cha maisha, kwa sababu wenyekiti ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kuwatumikia wananchi, sio kazi ya kujilipa mshahara. Ndugu yangu Pageja atakumbuka nimepigiwa simu baada ya dakika 10, nilimwambia eti bia yake amenyang'anywa na mwanajeshi. Nikamwambia dakika 10 mimi nipe, mtakupa majibu. Baada ya dakika 15 tulienda chini pale Mingeti, akapewa bia yake na yule bwana akawekwa soni. Sasa nani anayesema mwenyekiti afuatilii? Watu wanatembeza propaganda eti akina Mohamed na mwenzake nani wamepigwa, mwenyekiti alikaa tu nyumbani. Haya ni maneno ya uongo. Alafu utamwona huyo mtu, ukimuona haki ya Mungu wewe ukasema ndio yeye. Kumbe ni huyo yupo kwa ajili ya kupiga propaganda Chama cha Mapinduzi akiharibu. Tulikwenda pale jeshini, yule mzee aliyekuwa siku ile katika ule msafara aliomba radhi mpaka akitaka kupiga magoti. Waulize Lamba Myao, muulize Mohamed Sadiki. Mimi nilikuwepo nikawauliza vijana wangu, mmelizika? Tumelizika, nyanyukeni tuondokeni. Tuache propaganda za kuharibiana, tuache propaganda, tuangalie maendeleo kwa ajili ya Kwadosa. Naomba kutokana na muda, chagueni Chama cha Mapinduzi. Leo Kwadosa tunang'aa. Leo Kwadosa, watu waliokuja sasa hivi wanaweza wakasema Kwadosa haya vitu kama vya uongo, lakini Kwadosa ilikuwa maji ni mtihani, umeme ni mtihani. Mimi naingia madarakani, mama yangu Nuru Mshama kaanza huu mradi. Nakumbuka tulikuwa na deni la 1,500,000. Maji hapa hayatoki, tunaingia kwenye kampeni ya mbunge na diwani. Tulipambana cha kutosha tukishirikiana na nyinyi wananchi, ikalipwa 1,500,000, maji yakatoka. Lakini ushirikiano huu nilifanya mimi na nyinyi. Asanteni sana.